Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, familia ya Mungu jimbo kuu la Dar es Salaam na Tanzania katika ujumla wake inamwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa Kardinali Polycarp Pengo, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, anapoadhimisha jubilei ya miaka 50 tangu alipopewa daraja takatifu ya upadre. Kardinali Pengo alipewa daraja takatifu ya upadre tarehe 20 Juni mwaka 1971 mikononi mwa hayati Askofu Charles Msakila wa jimbo Katoliki la Sumbawanga, siku ambayo anasema mwenyewe kamwe hataweza kuisahau, kwani tangu mwanzo kabisa alimwambia mama yake mpendwa kwamba angetamani kuwa padri na shuhuda wa imani kama alivyokuwa Mtakatifu Polikapi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa sasa tunajiunga na Askofu Gervas Nyaisonga, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani.
Tunamshukuru Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kwa yote aliyoyatenda katika kanisa la Tanzania. Baba Mwadhama Pengo ametumikia miaka mingi kama askofu, ukianzia kule Tunduru, Masasi na hatimaye akaja Dar es Salaam. Maaskofu tulio wengi tumepewa daraja la uaskofu kwa mikono yake yeye mwenyewe. Lakini si hilo tu ambalo alikuwa analiadhimisha kiliturujia. Alijaliwa na Mwenyezi Mungu uwezo mkubwa wa kiakili wa kuweza kutathmini mambo, kuyachanganua na kutoa ushauri wa hekima kwa wakati unaostahili. Kwa hiyo Baba Mwadhama Kardinali Pengo ametuliza dhoruba mbalimbali zilizokuwa zinajitokeza katika taifa letu, hasa zinazohusu mahusiano kati ya Wakatoliki na wasio Wakatoliki, wanaweza kuwa Waislamu, wanaweza kuwa madhehebu mengine ya Kikristo. Ameshiriki kutuliza na kuleta maridhiano kati ya Wakatoliki na taasisi, asasi na taasisi ikiwemo hata serikali. Kwa kutumia hekima yake na maamuzi yake ya umri aliweza kutoa ushauri ambao baadaye tunaona kwamba umekuwa ni wa manufaa, ni wa manufaa kwa taifa, ni wa manufaa kwa watu wote. Kutokana na mchango wake huo, hatutaacha kumshukuru kwa dhati, kwani kila jeraha linatibiwa kwa kukatwa katwa na kuchanjwa chanjwa. Kuna majeraha mengine yanahitaji uangalizi, na yeye kwa umri wake na maamuzi yake alikuwa ni mzee anayeweza kutushauri. Mtu yeyote aliyeenda kwake kuomba msaada wa ushauri na mawazo, Kardinali Pengo hakukataa. Hata kama wakati fulani alikuwa anajisikia amechoka, lakini ukimwambia na shida, atakupokea, atakusikiliza, atatoa maamuzi yake. Na mara nyingi kati ya yale mambo ambayo mimi nimeomba ushauri kwake, ameonekana kuwa msikivu, anakusikiliza, anaangalia lile unalolijali na kulithamini, na kisha naye anasema kwa nini isingekuwa hivi na hivi. Na kila mara ukitekeleza ushauri wake unakuta kwamba matokeo yanakuwa chanya. Mimi kwa hayo naweza nikasema hii ni shukrani ya kitaifa kwa mchango wake huo. Lakini kwa hayo walioko jimbo la Dar es Salaam wanakiri kabisa uwepo wake umefanya jimbo la Dar es Salaam limekuwa sana katika Kikatoliki, idadi ya parokia. Malengo yake yalikuwa atimize parokia 100. Alikuwa anatarajia wakati wa kustaafu kwake atimize parokia 100, lakini sasa hivi zimekwisha pita, ziko zaidi ya 100, nyingi tu, na zinaendelea vizuri. Na hii inaonyesha kwa kweli ni mtu ambaye anatimiza malengo yake, na malengo yake yalikuwa ni kwa nia njema, kwa kuwapa watu huduma ya kiroho kwa karibu, na imefanyika. Kwa hiyo nikiangalia ufanisi wa Dar es Salaam, alafu nikiangalia pia nafasi yake alivyoitumia katika kuleta utengamano na uelewano katika taifa letu, naona hatutaweza kumshukuru kiasi cha kutosha. Tunamshukuru kwa yote hayo, tunaomba Mungu azidi kumpa uhai ili baada ya kustaafu kwake awe na nguvu bado za kuzungumza, za kushauri, za kuongoza, kwa sababu bado taifa hili bila kujali dini gani tunapenda kumsikia, tunapenda kupata ushauri wake. Mtu asipotaka kumsikiliza yeye, lakini tuna ushahidi wa watu ambao hata sio Wakatoliki wanapata bado ushauri wake na unawafaa. Kwa hiyo bado ni mchango mzuri wa kanisa kwa taifa hili. Tunamuombea awe na nguvu na afya njema ili azidi kutoa mchango kwa taifa la Mungu.
Hivyo ndivyo anavyotoweka Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na askofu mkuu wa jimbo kuu la Mbeya nchini Tanzania. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, itakumbukwa kwamba Kardinali Polycarp Pengo alizaliwa tarehe 5 Agosti mwaka 1944 huko Mwazie, jimbo Katoliki la Sumbawanga.
Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 20 Juni mwaka 1971 akapewa daraja takatifu ya upadre, na kwa kipindi cha miaka miwili, yaani kuanzia mwaka 1971 hadi mwaka 1973 aliteuliwa kuwa katibu wa askofu jimbo Katoliki la Sumbawanga. Kati ya mwaka 1973 hadi mwaka 1977 alitumwa na jimbo Katoliki la Sumbawanga kuendelea na masomo ya juu kwenye chuo kikuu cha kipapa cha Laterani kitivo cha taalimungu maadili cha Alfonsianum kilichoko mjini Roma. Aliporejea nchini Tanzania baada ya kuhitimu masomo yake, alitumwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwenda kufundisha taalimungu maadili seminari kuu ya Kipalapala iliyoko jimbo kuu la Tabora. Kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 1983 aliteuliwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuwa gambera na mwasisi wa seminari kuu ya Segerea iliyoko jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hakika kanisa la Tanzania linajivunia seminari ya Segerea, matunda ya jasho na ubunifu wa Kardinali Polycarp Pengo. Tarehe 11 Novemba mwaka 1983 akateuliwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Nachingwea na kuwekwa wakfu wakati wa sherehe ya Tokeo la Bwana tarehe 6 Januari mwaka 1984 kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Akasimikwa rasmi kuwa askofu wa Nachingwea hapo tarehe 19 Februari mwaka 1984. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tarehe 17 Oktoba mwaka 1986 akatangazwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa askofu mpya wa jimbo Katoliki la Tunduru Masasi, lengo likiwa ni kuimarisha mchakato wa majadiliano ya kidini katika kukuza utu, heshima na haki msingi za binadamu. Akasimikwa rasmi tarehe 12 Februari mwaka 1987. Tarehe 22 Januari mwaka 1990 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa askofu mkuu mwandamizi mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Dar es Salaam na kuingia jimboni tarehe 24 Mei mwaka 1990. Akasimikwa rasmi kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam tarehe 12 Februari mwaka 1992. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa kardinali na kumsimika rasmi tarehe 21 Februari mwaka 1999. Tanzania ikaweka historia ya kupata kardinali mpya miezi michache tu baada ya kufariki dunia Kardinali Lauriani Rugambwa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, nilikuwepo hata mimi katika kipindi hicho, nikaitwa kuja kutangaza hiyo habari njema kwa kanisa la Tanzania. Itakumbukwa kwamba tarehe 2 Septemba mwaka 1990 wakati Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipotembelea Tanzania, Kardinali Polycarp Pengo aliyekuwa askofu mkuu mwandamizi ndiye aliyetoa hotuba wakati Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipokuwa anazungumza na wakleri pamoja na watawa jimbo kuu la Dar es Salaam. Alikazia kwa namna ya pekee uaminifu na upendo kwa halifa wa Mtakatifu Petro, ari na mwamko wa uinjilishaji wa kina nchini Tanzania unaozingatia mahitaji msingi ya binadamu kiroho na kimwili. Tarehe 12 Aprili mwaka 1994 Kardinali Polycarp Pengo alishiriki katika maadhimisho ya sinodi ya kwanza ya maaskofu barani Afrika na kukazia umuhimu wa waamini kumwilisha imani yao kila siku ya maisha kama ushuhuda wao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Kati ya mwaka 2007 hadi mwaka 2009 alichaguliwa kuwa rais wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Afrika na Madagaskar SECAM. Akafanikiwa kuwaunganisha maaskofu wa kusini mwa Afrika na kaskazini kwa kukazia moyo wa SECAM kujitegemea kwa rasilimali watu na vitu. Kardinali Polycarp Pengo alishiriki pia katika mkutano wa baraza la makardinali kwa ajili ya kumchagua Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 na hatimaye Baba Mtakatifu Francisco Machi 2013. Katika maadhimisho ya sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho tarehe 15 Agosti mwaka 2019, Kardinali Polycarp Pengo akang'atuka kutoka shughuli za uongozi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa ufupi, hii ndiyo historia ya Kardinali Polycarp Pengo ambayo imeandikwa kwa jasho, uvumilivu na ushuhuda wa imani inayomwilishwa katika matendo. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa kunogeshea maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu Kardinali Polycarp Pengo, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, alipopewa daraja takatifu ya upadre, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.